Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Nice car, and then you decide to give people very trash sound. Like that sound is pathetic, man. Like kuna nini? So kuna hivyo. Alafu pia Iko Nini. So mnakumbuka the first time niliona Jetour, nilikaa nikawaambia juu yake. So nataka mkuje tujionee maajabu. Yeah, kwa hii side jo. Make sure umeangalia kiti jo. Nimeona vitu zingine hapa jo. Okay, ona kiti jo. Umeona kiti jo, inakwambia welcome. So hii ni a Jetour. Hii ni ya mwaka gani?
This is a Jetour T2 2025 edition.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Damn, so huyu ni Paul wa Digital City Electronics, eh?
Digital City Electronics.
Yeah, huyu msee anatafanya jo tuache podcasting tuanze kuuza electronics because damn man. Shit. So naweza ingia kwa the passenger side, eh?
Yeah.
Yani kwa the driver side, eh?
Okay. Ingia kwa driver kwanza.
Ni cheki ni aje?
Acha nikuforwardie dakika moja tu.
Yeah man, the bass in this one is crazy, man.
Haya, sawa. Ndio hiyo inakuja.
The sound system.
Haya.
Hata imetoa mapantre character.
Yeah. Umeona mpaka mabandera wamekuja kucheki gari. That's how serious this is. Yeah. But the first time nilionaga Jetour niliwaambia juu ya Jetour. Hii tu ni vile sikuweza kufika bei, but this would have been my ideal car. And yeah. So nataka kwenda maybe test drive and see it. Uneka juala iko cruise control iko nacheki mpaka steering hapa.
Hiyo unaweza toa. Kuna cruise control
Not unable to activate ACC, inamaanisha iko na adaptive cruise control. That means ukiwa kwa nini unaweza iachilia tu inajibrake alafu inaendelea because it can sense the car that's in front of you. I always misuse my adaptive cruise control pia.
kwa jam.
But sasa now this hii ni adaptive cruise control ya 2025, so of course it's better than ya 2018. So I'm just trying to imagine how dope that is. So yeah, so adaptive cruise control na kwaga hivyo plus stop and go. Saa zingine sijui kama misuse yako, because mimi nikiwa kwa traffic siku hizi reduce the speed to like 30 kilometers per hour, alafu naacha tu gari inanipeleka tu sasa.
Oh. Actually juu ya gari maybe jam ikifunguka, I set it to around 60.
Yeah.
Ndio ikishafunguka isi hold watu wako nyuma, so itapick tu.
Oh, isi hold. Yeah. Mu waga na seti 30 just ile kuskenya kuna wajinga wafuati sheria, so waga tu ni ile. But sasa nikiwa kwa highway adaptive jo naitandikaga. Yeah. Mi ni msee mtu yote akiniona kwa expressway jua niko adaptive cruise control, so na maintain speed.
Uko cruising.
Ile time mtu anakanyaga akiaccelerate, mi napita tu na constant speed.
Na pia na especially kwa braking ina kusave a lot.
Yeah. Alafu na notice ikicome to fuel inatumia fuel mzuri sana. So yeah, hii ni Jetour, man. So Paul hapa wewe ndio ulini invite nikamcheki gari yako. Was it cause ulisikia gani kibonga juu yake?
Yeah, kitambo, I think it was even last year.
Yeah. Yes.
Nilisikia ukimention and I had already pre-purchased it.
Okay.
Yeah. So got
Oh, okay. One of the few cars that have good sounds according to me ni Benz. Benz hiyo Burmester wakali kabisa. BMW sound yake waga trash. And vile nimeingia kwa hii gari, huyu msee ametuchezea Pog number 10. And the way that sounded, I think at some point I'll have to upgrade my sound. That's one of the things I never thought I'd ever say, that itabidi ni upgrade. But kuna wase wanajitanga Bavarian sound, kazi yao tu ni strictly to come up na like nini za BMW. And I think I might have to do that. So it's crazy, man. It's crazy. It's crazy. So yeah, damn man.
the voice prompt sama.
So tunaenda
Hmm? Unaweza tuambie tu.
kuna nini tena?
You have the voice prompt that you can use on this car.
Okay.
So you've set it, kama unataka kufungua sunroof, there's a way you give it a prompt kama Siri.
Yeah.
So you say, "Hey Google, hey Jetour." Is it on? Okay. Hey, hello Jetour.
Yeah.
Okay.
Lazima ufinye hii mdomo.
That is kama unataka ku nini ku
Hello Jetour.
Hello Jetour.
I'm listening.
Open sunscreen.
Okay.
Oh shit. Alafu this is even better for nini, for shooting. So now we have more light, eh?
Oh yeah, by the way, I don't think of that.
Si ndio?
Ni full.
It's full. It goes all the way to the back.
I can't understand what you said. Could you put it more simply?
So hii okay.
Now you can tell it open sunroof
Okay.
Okay.
Oh, like completely.
completely. You can also tell it,
Sasa ndio ufurahie
Sorry, I don't understand.
ule msee ameamua kutufungia pale.
Please put it in another way.
okay, let's do this.
Oh.
Open all windows.
Okay.
Now
Okay. Technology, science technology.
close all windows.
Okay.
But now one thing that they have done well is your voice command. You can only lock it, you can choose ikuwe ni driver ndo ana issue
Eh.
I can't understand what you said.
hizo. Juu mtoto ako hapa kunanyesha, anaweza issue hiyo command.
Could you put it more simply?
Oh.
So you can lock it, voice command itoke tu kwa driver side only.
Oh, so unaweza eh.
Yeah.
I can't understand what you said.
Okay.
Could you put it more simply?
It's because we are speaking Swahili. Ati gani?
Niaje Jetour?
Yeah, hapo ndio tunaenda. So wacha tuangalie the speaker system. Yes. So there's a mid speaker here. Where are the other speakers? Na kuna tweeter hapa karibu na mlango.
Kuna hiyo, kuna hapo chini.
Because the sound here is crazy, man. It's just that hatuwezi test sound because it's we don't have the copyright. But oh, Sony speakers. Oh shit. Because this sounds crazy, man. This sounds like a club. Like I'd lose my ish hapa jo. Listening to some, yeah, kuna Sony hapa.
And even this side. Okay, let me hold it for you.
Kuna Sony.
Yeah, so ni uko chini. And even at the rear, have some over there.
Woofer ziko wapi?
I think they are hapa nyuma.
'Cause the nini waga inajichocha ati ghost subwoofer, so zinakuwaga chini ya viti, unajua hivyo?
Oh yeah.
Za Bavarian zinakuwaga chini ya viti. But hey, after hapa hii nini yako, I have to upgrade my sound because I don't enjoy music in my car.
Oh.
So that's one of the things ile now spending extra money, you won't have to upgrade anything, man. Now the Chinese are not messing around, man.
You've had Mazda. Mazda has good systems.
Yeah.
Ah.
Because hata nini, the funny thing is, because I watch a lot of videos, because saizi now I'm interested in understanding BM kabisa. Nikiwatch the videos, people are saying yo Harman Kardon. So I hope nini haina Harman Kardon, because people are saying the Harman Kardon compared to like your Bavarian sound, eh? The Harman Kardon is still trash. So nataka ni upgrade to your Bav sound. So now it's getting the speakers into the country ndio itakuwa shida jo, because of course si speaker kubwa, ni hizi ndogo ndogo, but sasa ni mob.
So they give you like a wall, hadi za rear, everything.
Yes, so ni OEM. So the only thing they don't give you is the bass. So I want to start with these other speakers, then get the bass.
Oh, yeah.
Then nikishapata the bass, if it jazzes me, I can even get the amp now to reach hii level yako.
No.
'Cause damn bana, wasana need kusikiza hii. The sound here, man, it's immersive.
I know if you can,
I think the last time I had sound this is immersive was nikiwa ndani ya E-class. E-class fulani nikiwa Mombasa, and then afterwards pia nikiwa kwa E-class ya Charisma. That's the last time I had such immersive sound. And I still feel like this sound stage on this one is bigger. So that's how crazy, man, this is. Yeah.
maybe you can try easy non-copyright music. I don't know if they can.
But you just have to take my word for it. Hatuko ready kunini, but yeah, the sound here is crazy.
It's good.
So the worst thing about this is hii anaweza shoot mbele. So mbele kuna msee kama kapark mbele yetu, tuko nataka kutoka hivi. So gari sijazoea, sitakai kupiga reverse, so itabidi nipatie the owner atapia reverse hapa.
Any reverse. Oh, he's gone.
I think he's getting a
Yeah, kuna huyu mtu ameingia hapo.
Some
haircut some.
Yeah, he's getting a haircut. Hapa kuna kuwaga na the biggest like Indian hair salon.
hapo ni ngumu kumtoa.
Alafu watu wakitaka kujua vile Jetour ni kali, umeona mpaka Wahindi wameshtuka jo. Wamekuja kwa gari wako zile za iko nani. Hizi raia hata hazijaishtuka na gari yangu jo. They're like, yeah. Mpaka niambia, you need to sell that BMW. Unasikia hiyo kiniambia hivyo? But Jetour, man, I told people there's something about this car. Like I remember the first time I ever saw it, ilikuwa Dubai, and it just, there's something about it. It's just, it captures.
But they have really accepted that this car huko UAE.
Yeah. There's something about it. So of course kuna the infotainment nini hapa, touch screen, si ndio?
Yeah.
So nacheki huyu ni msee wa nini? Hii ni Spotify, eh?
Yeah.
So hii inakuja, hii ni CarPlay, si ndio?
So venye iko sahii iko tu just home. CarPlay una click inakuja yote.
Oh, Apple CarPlay.
So you have Spotify, what, Google Maps and everything.
Okay. Oh, hii sasa nitakaa kama mtu wa Apple, but hii sound system yako ina deserve better than Spotify. Spotify is trash ikikame to sound. Chukua Apple Music.
Apple Music. Okay.
Apple Music has more the music, not the bass, it's more clarity.
Base.
It's more high definition.
Oh,
Apple Music ama inaitangwa Tidal.
yeah.
Mi Apple Play waga. Kwanza sasa na ukiwa na sound system trash, juu that's one of the things ile nita admit, like sound system ya BMW ni trash. The driving experience, you enjoy the car like you every time.
It's good.
That's why umesikia vile buda ameanza kuniambia niambia z bado sijatest hii nijue how the driving experience is, because one thing about us ni hiyo sheer driving pleasure. You'll enjoy the car, sound, the music, man.
Yeah.
Music ni trash jo. I think if I was to rate music ya hii nitasema 10 over 10 according to mimi as a music enthusiast. Music sound system ya BMW, the one inatokaga nazo standard, not Harman Kardon or something, I'd give a very high 3 over 10. 3 over 10. Kumbuka hii nimepatiana 10 over 10. That's how far the two sounds are.
It's a big difference.
And it's sad because you try and imagine you build this really nice car and then you decide to give people very trash sound. Like that sound is pathetic, man. Like kuna nini, so kuna hivyo. Alafu pia hii inakuja na warranty na kazi.
So they give you 5 years warrant or 150 kilometer, 150,000 kilometers warrant.
Okay.
Of course, kuna what it covers, the powertrain, all of it.
Yeah.
Yeah.
Engine pia, si ndio?
Yeah, everything from the powertrain yote to everything. Yeah, lakini okay, the physical damage of course hiyo ni yako ama insurance.
Yeah, ukienda kugongesha malights huko. So au ni ile is the machine running, anything that is the machine running and anything that you did not, we mwenyewe ndio huja cause your damage, si ndio?
Yeah. Yeah, exactly, yeah.
Juu kaa ni engine uchukue nyundo anza kuigonga, of course iko covered, but ikifail, if the engine fails, that's covered, eh?
Now that's covered, yeah.
Okay. It's interesting.
And this will give you the first service 5,000 kilometers. Wanakufanyia hiyo.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu nacheki hapa kuna ni wireless.
So this is a wireless charging.
Unaweza leta simu yako turushe hapa tuone je.
Acha tuweke,
Oh, lazima uko umetoa case. Uko sure?
okay, acha tuweke tu.
I think inafaa kucharge.
I think it should pick automatic.
Yeah. Okay, man, weka the wrong side.
Ama gari iko on, hebu turn it on.
Oh, gari lazima ikuwe on. Gari kutaniona hapa ne?
Just press the pedal, brake, alafu start.
Eh, oh, start stop, okay.
So acha tuweke side.
Wireless charging.
Yeah, ndo hiyo. It's picking up.
Check. It's wireless charging.
Alafu huko chini kuna zile ma USB and everything.
Alafu ni safety features gani tena iko nazo? 'Cause
Oh, kwanza hapo kwa safety, okay, kuna kitu imenishtua at first. Kuna ile kitu ya kuchange ukitoka kwa line inakurudisha by force.
Yes, 'cause nimecheki hapa. Yako ni automatic lane assist, hii naiona hapa.
So let me just hold it for you. Now, kwa settings zake kuna hiyo area imeandikwa driving assistance.
Yes. Yes.
So active safety kuna hiyo,
Intelligent avoidance, intelligent navigate, exit reminder, autonomous emergency brake.
yeah.
Yeah, that's really good. Alafu lane assist, wewe ndio umetoa?
So hiyo line assist, hiyo, hey, hiyo before nitoe, yeah, ilinishtua.
Yeah, because ilikuwa ina shida ikikurudisha.
Ilinirudisha by force.
Oh, okay.
Yeah, inakurudisha.
Okay.
So you have safety warnings.
Safety warning, of course. Yeah. Rear door opening, lane departure warning. Ile lane departure warning yangu niko nimeiharibu, but I was able to figure it out. Then kuna safety identification, parking radar.
Hiyo ni
Hii iko na self parking?
no.
Haina self parking, eh?
Yeah, ina self parking.
Is it a software update? Like unaweza update the software to that ama it's okay?
I don't think iko that advanced.
Eh, okay. But niko sure nini?
Then if you go to the meter, click on the meter, you can scroll huko chini. Oh, maybe you can choose the digital cluster that you want.
Yeah.
Alafu kuna fault inquiry, in case there's any fault, una click hapo inakuambia
Or fuel consumption, eh? Oh, the vehicle has zero fault. Sisi lazima tutumie OBD scanner tuingize hapa.
ile, yeah.
Siku hizi at least tumeshikanisha kwa simu, so that helps.
Okay, man. Me, of course, driving assistance, I'd be using that. I prefer that because lane assist interference means ukifanya kitu ya ujinga ba?
Yeah, itakurudisha.
Yeah, if you feel like you are whatever.
But again, that depends na kama barabara imemakiwa vizuri.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
Okay. Yeah, so for Kenya, it's better to,
Just have it off.
yeah. Oh, damn. Alafu, of course, one of the things that tukubonga juu yake ni the leather here, man. The leather just looks like quality. Like, if you look at this, man, the leather looks like quality. Like, the Chinese are not messing around, man. I'm going to China. Naenda China April, man. Looking forward to it. Ushaendaga China?
Bado.
Okay. Looking forward to it.
I'm looking forward to that.
Nataka kuona magari zitakuwa. Saizi debate yangu ya like my next car in quotes, is it going to be a Jetour or is it going to be a Xiaomi?
Ah.
Mechiki pia Xiaomi wamenini, eh?
But they are doing quite good.
Xiaomi wamekuwa wakitengeneza hizo zao. Yeah, zao.
I even BYD.
But it's going to be a Chinese car. That's one of the things I know. Either a Chinese car or, sorry to say, ikiwa ni German, ni nini, ni BMW. I don't think ndaimess na Benz. Kwa nikisikia sasa kusema Benz ni gari za mama, niko yeah. But I think itakuwa nini jo, 'cause damn, I love this, man. Like the way it feels, I love the sound, man. I don't know if people understand how crazy this sound is. This sound makes a Burmester sound like it has a small sound stage, and the Burmester is crazy, man. This sounds like, mpaka niko namuuliza because I feel like the other speakers juu. Kuna speakers zote juu?
No.
Oh, it's just the Sony.
I think the tweeters is what is making the difference.
Like, I love this is the first time nimecheki like gari iko na Sony speakers, because all cars either have Harman Kardon, Bowers and Wilkins, Bose.
Boss.
Inakuwaga hivyo, yeah. So even ndio nilikuwa naambia wasee, like ile nimekuwa nikicheck ma reviews za watu wanasema Harman Kardon even kwa nini, kwa BM bado ni trash tu. It's not kwa wasee kama mimi, of course not trash for everyone.
Oh.
Kama una watch na uko na Harman Kardon, I'm sorry, man.
Wanasikiza engine power.
Yeah, kama uko na nini, but niko sure kuna wale wasee, shit, kuna sound. Ian kuja hapa kwa sound. Okay.
Why don't we play something?
Kuna surround sound. Zizi, usijali cause msee iko kwa hata understand. Wacha tu tumuexplainie. So surround sound inamaanisha nini?
Okay. Turn it off. So,
Surround sound inamaanisha I get immersed in the sound.
yeah.
Okay, sound field mode, all passengers. So nikiwa peke yangu ni ile front row.
Kasema tu front row, kuna rear.
Ooh. Ya unajua kuna hiyo nilinotice na Volvo that you can set like mkiwa watu wengi kwa gari ni kila mtu.
Mm.
Ukiwa solo ni wewe peke
Mm.
Ni wewe tu.
yako, inakuimmerse.
Mm.
It's really dope. Rear mode ni kama nataka kusumbua watu wako nyuma.
Wa maybe taka silence mbele au wasikize tu.
Sema kama uko na group.
Yeah.
Mm.
Then there's lights. Go for the lights.
All lights, yeah.
So kuna exterior and interior. Interior ni hizo ambient lights unaona huku kwa kando.
Oh.
Alafu hizo ni ambient lighting.
Oh, unaweza play around nazo, eh?
Yeah. Or you can put the music rhythm, inaenda tuna beats.
Interior. Okay. Oh, ina bits, eh? Hiyo nafikiri hiyo ni ushamba mingi sana hiyo. Nasikia hata wenyewe umeweka off. I don't want my car to Hey, single color is enough, man.
Just need a single color is enough. Yeah.
This is really dope, man. Damn, man.
Alafu bedhe, unasikianga gari iko inakupea hadi iko na RAM na storage.
Yeah.
So there's a certain nini wameweka the operating system. This is the first time seeing this in a car, by the way.
Oh shit. Tour OS. Okay, Tour OS.
Mm.
Yeah,
Same space ya like apps ama
One click cleaning inaonyesha if you have any, if you want to clear the cache.
cache, yeah, just clear. So 120 GB.
Okay. Chiki hapa na clear cache ya wenyewe inaweza kuwa,
There's nothing configured in it so far.
maybe ulikuwa umeingia, umeseti nini inaitwa nini? Quick buttons to Pornhub, alafu nimekama hapa nika clear cache. Mzee iko tu juu ya Tour OS.
But I believe, although nimeona watu wakifanya, you can add physical apps like an Android box, I mean Android screen. But yeah,
Oh, to this that would be now be stupid. Like hii gari, I don't think it needs any modification because
that is so long as CarPlay iko sawa.
hii ni nini kwa hapa? Is this a speaker? Also the
No. But they have very many accessories. You can customize it however you want. You can put a mini screen kwa hiyo area.
Oh, okay.
You've seen people put in zile storage boxes huku kando.
Hii Hata kabla utana, onyesha wasee jo, drive your future. Drive your future, man. Sony speakers. I've never seen Sony speakers in a car. I'll be honest, man. I didn't think Sony speakers would impress me. Sitakudanganya pia. Vile nimeingia ukaniambia Sony aza, yeah.
Sony, yeah. By the way, it's my first time also seeing that.
Yeah, sikuwa nafikiri Sony zinaweza nini nini. Alafu nacheki pia side mirror naona it's digital to that level ama. I can see like,
Oh, by the way, something about the side mirror I forgot. Haina ile physical button unafinyanga pale inajitoa.
Yeah, kuiadjust.
So hii unaiadjustia hapa.
Oh.
So you come hapa kwa rear view mirror, you click, acha tuanze tena. So ukiwa home screen, just click on rear view mirror.
Yeah.
So for this side unatumia hii. I believe it's moving.
Yeah.
Kiasi.
Oh. So you adjust it from the steering wheel
Kiasi. Okay.
Oh, hiyo na adjust na steering, okay.
up and down.
Kwa zetu I think tuna adjust hapa kwa mlango hapa.
Yeah, it's quite hiyo ni kitu tu una have kuzoea tu.
Okay. Okay, man. So this is a Jetour. Vile unacheki kuna mseme tu nini hapo. So I think wewe ndio uingie ututoe tuingie kwa barabara.
Acha nikuje to reverse. Yeah.
Tuone ni aje.
Okay.
Well, thanks.
A few liter.
For you can see, yeah. The acceleration is really good. Yeah. Okay. That acceleration is good. It's sweet.
Tuende tu mbele, acha tu turudi nyuma.
So ulikuwa unasema ulikuwa unataka kuchukua Prado originally?
Yeah. Lakini
Ukasema Z.
these guys nilikuwa nimewatch video zake, so tatuwekea 4,000 petrol, specific petrol.
Ngapi? Yeah. So
Yeah, 4,000.
4000.
Yeah.
Yeah. So ulikuwa me?
Okay, nilikuwa nina plan Prado. Yeah, lakini I met some guy kaenda showroom, kani convince, kani convert.
Yeah. Oh, ulimi. Oh.
But it was good.
Cause kitu moja funny ni I think cause hata mi nikitafuta ndai kuna msee alikuwa ananiambia nichukue Prado.
Yeah.
I think Prado is a practical car, yes?
Very practical.
But see, we want also a car to enjoy.
To enjoy.
It's not every day, it's not about practicality. Sometimes you just want to enjoy the drive.
Eh,
And I don't think, I'm sorry to say, but I don't think kuna msee huingia ndani ya Prado hapo anasema like, let me just go round Mwenda.
ngumu.
It's not the sort of car kufanya utake kwenda round Mwenda.
Yeah. Love this one looks more Gen Z than Prado.
Yeah.
So it was the better option.
So ina nini? Alafu pia Jetour anafaa kujua mimi I should be a marketing agent. Sikia, nasema alisikia mara ya kwanza kutoka nilisifu hii gari yenu.
Komwas.
Kitu funny ni Jetour alikuwa ameni-invite to their whatever, but I didn't, ile tu nikashikika shikika sikuenda.
Their launch. Okay.
Alafu I think also them, they'd sell more cars if they had payment plans.
Yeah.
Hizi za
They actually are. Ama which ones?
car yards. This you have to use a bank.
Oh. Yeah, hiyo ni bank now.
Bank now is spend an extra 23%.
Yeah.
It beats the purpose.
Yep.
Wachikizi makaya za Mombasa where they zinatumia ni I think au tumiaga Sharia law si.
Yeah.
So I say they don't, there's zero interest.
It's like zero interest. Ah.
Try to imagine you, they'd sell so many cars. Eh?
Because hii ya bank now ni interest.
Yeah, ya bank zi.
Alafu kifail inachotwa.
I check bank zi.
Very painful.
Yeah.
Right. So driving modes nazo ni mingi.
So yeah.
You see the screen. This is eco. You can go to normal.
Oh, ina assume iko.
Then you want now aggressive, you go to sport. But this is for now highway.
Oh, okay. Yeah.
If you want more, kuna snow. I believe hiyo ni watu kwao.
Yeah, huko kwao.
Then you also get
Mi funny enough, Kwa nini yangu sijaiweka sport. I've never felt the need to do sport.
Sport. It's fun. It's fun. It gives you that thrill.
I've never, yes, never felt the need because number one hiyo the fuel, najua mi, yeah.
Yeah. If you na inakula, eh? But then we did not talk about the consumption about this.
Yeah, consumption iko aje? Cause but consumption to mimi nao vile niko nasema, I'm someone who loves technology, yeah?
Mm. Mm.
So consumption, another thing about hii kitu AC ya nini inaitwa nini jo, BM inakutandika hivi hivi ya kichinku inakutandika, like it's a very subtle one, eh?
Yeah.
It's really good. So tuko nasema juu ya consumption, eh?
Yeah.
Juu I love technology, you may notice when I use cruise control I use very little fuel, yes?
Yeah.
So that's why I always use cruise control. But how's consumption hapo? Because pia naonaga wasee wakimake mistake ya they look at dashboard hapo, wanaona imemwandikia 5.2 na imestay hapo forever, they assume it's that. You have to click ndio i update.
You reset, yeah.
I update kwambie, yeah.
So the longest distance imefanya ni here at Nairobi to Nyeri, and it gave me 9.5 kilometers per liter.
Yeah. Oh, 9.5, eh? Na niko sure hukutumia cruise.
Now, yeah, so I was not cruising. Nilikuwa na test sasa vizuri.
Yes.
Now, if you go to sport, itateremka between 6 and 7. Now that is when you are really pushing it.
Oh. Yes.
Yeah, but 9.5 on average.
Oh.
But kama ni town cruising, it tends to maintain the same too.
Oh, okay.
Yeah.
Because to me cruise control is, that would be a must on a highway hivyo.
Yeah.
That would be a must, man. Because I have to
What numbers do you get on the X4?
so hivyo of course hii city driving, yeah, inakuwaga bad, even 5.2 kilometers per liter, it's crazy.
Yeah. Yeah.
But then yes, but nikiingia kwa highway, ai, inachapaga tu hizo 13 14 kilometers per liter.
That's city driving. Mm.
Kwanza cruise, nikiwa na cruise control,
Ah, ah. Computer ina regulate vizuri.
yeah, ina regulate vizuri. So mi kazi yangu tu ni kusteer tu na kumaintain nini.
Ah. Mm.
Yeah.
Okay.
So
Ah, you really enjoy, but the X4 is NA, like it's petrol.
yes, it's
Does it have turbo?
yes, twin power turbo, not twin turbo.
Hey, your thrust ya turbo really enjoyable.
Yeah, so kuna kuwaga na hiyo, like siwezi kudanganya, siku za kwanza when I was accelerating, yeah, I had to get used to hiyo, unaelewa, 'cause inarukaga kuruka.
Mm. Yeah,
So that's one of the things I had to get used to. So oh, it's been a very good experience. But hey, always loved this car. Nikibongata na Kibe last year before I decided to get a car.
yeah,
Tulibonga juu ya Jetour, nikimwambia this is on my Christmas wish list.
yeah.
Jetour zilianza kuundwa which year?
Okay, the T2 I think imeanza 2023, so they have been doing this is the third edition, yeah.
Oh, okay. So this is the third edition. Okay.
So wameimprove vitu kadhaa from the last time walinini.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
Wameenda tu wakiimprove with time.
Oh. So another advantage pia, ile juu ya nini ni the fact inakuja na warranty na kila kitu. It's just, now they have to make sure, yes, they have to make sure the quality is top notch, eh?
It's more reassuring, yeah. Yeah.
Because they don't want to be there.
Alafu those kilometers are many, 150,000.
Hey, 150,000 ni mingi bana.
It's a lot. Hata watu wengi wanakwanga washauza hiyo gari before ifike huko.
Yeah, because wewe umedo 1,000 in how long? Umekuwa nayo for how long?
I've been with it 2 weeks.
2 weeks, eh?
Yeah.
That means 500.
I only drive it in the weekends only.
That means unafanya 500 per week. That means in a year ni 26.
Yeah.
So the earliest unafikisha hiyo ni 5 years, which you'll find yourself the more umekuwa nayo, you won't use it as frequently as saa hizi.
Mm.
Kwa saa hizi unajua bado kuna ile excitement ya kuingia kwa barabara.
Yeah. Itaisha tu, itaisha with time.
Hii ndio gari mu find interesting, like the Brabus.
This one.
This one I always find people love it because of what it stands for, but ikicome to shape, I think it's I'm sorry to say, but it's an ugly car.
Mm.
I don't find it to be beautiful. Like you see the way the Land Rover stroke the Jetour, you look at it and you're like, ah.
Yeah.
Hii Mjerumani alikuwa anajua tu ni Benz.
Actually, I like the shape of Defender 110, the new ile imeimitiatiwa na Jetour.
Yeah.
It looks very good.
Yes.
Cause hii nyuma inakaa iko na nini ya Defender.
Yeah.
Yeah.
New shape.
Mm.
Si hata ulicheki ule mpandre alikuja iko, it looks like a Defender. So hii kona unisumbua. Hii kona hii nini?
Eh, una lean sana.
Waga inanisumbua sana. So sijui vile tuko na nani, vile tuko na Paul hapa, si tuingie hapa nini? Tuingie hapa Ole Sereni tu.
Mm.
Si tupeleke errand yetu, tuko na errand Ole Sereni. Uko unataka tuende wapi?
Okay. Tupige hiyo lap ya huko nini alafu turudi.
Okay, sawa.
Eh, hiyo ICD.
Hii kona waga nikikuja, so nini waga inalala hivi, waga saa lazima ndio nikanyage brake.
Eh. Oh.
Sipigangi more than 40 nikiwa hapo kwa hiyo kona.
Eh. I wish there was a easier way to get to ICD road.
Yeah.
Juu ile huko chini ni ngumu sana kuenda huko. Acha tuone.
Hii ni Southern, eh?
Hii ni Southern.
Kwa nini njia waga na accidents kibao hivyo?
The trucks. Mm.
So many accidents, like every 2 days nasikia, oh, alafu nimekalia kuja huko. Kuna njia ingine na connect hivi, eh?
Hiyo ICD ndio inakuwa mzuri for cars. I hope there's no traffic before we enter.
So hii njia ni njia gani?
Hiyo inaitwa ICD road.
Hii inatoka ICD Road.
All the cars yenye unaonanga watu wakikuja kutest inakuanga hiyo ICD, inakuanga mzuri sana.
Oh. Oh.
But not to access it you have to come with this road pande hiyo flyover.
Eh. Okay.
Yeah, Southern Bypass with the
Yenyewe siwezi kudanganya, like wacha niambie watu after kuwa ndani ya hii gari,
mm,
hizi vitu tunanunua tuache ujinga. Especially kama unainunua cash. If you have 7.8, I don't see a reason why you should be buying
eh, eh.
whatever you're thinking of buying. You know what I mean? Yeah.
Mm,
Azi sisemi za Kijerumani, nasema hizi kuna vitu za Wajapanese zile waga they are so basic, eh?
I know.
Alafu sasa wasi watakuwa, oh, ni spare parts, oh, ni resale value. You should never buy a car because you want to resell it. Don't be gari, nunua gari uenjoy it.
yeah. Mm,
Si ati juu utaweza kuiresell. Unajua hizo vile so ureason hivyo.
yeah.
Ati resale value ya hii kitu ni fuck that bana.
Eh, should enjoy your car for a while.
Yeah, wacha ienjoy mpaka unachiki wase uachia watoi, mtoi ana maintain.
Especially if it's a zero. You have a long way with it.
Yeah. Siworry juu ya sasa unajua unapataga msee atataka kuchukua kitu ingine atujua ameambiwa iko na resale.
Eh, eh,
Kila watu wanasahau pia ni times are changing. Vitu zilikuwa zinabamba mabuda zetu hazitubambi sisi.
mm, eh,
Unacheki? Na vitu zilikuwa zina, alafu pia it's about what something makes you feel. Like siwezi kudanganya, mi napenda ngoma kabisa, si ndio?
mm, mm,
So nikibuy hiyo nda ingine vile nimesema, niliingia ndani ya Benz, eh?
mm, mm,
Na the Benz had like perfect sound, si ndio?
mm, mm.
But nikiwa ndani ya hiyo Benz I was not feeling the same thing nilifeel nikiwa ndani ya ile.
Beam.
So hiyo ni bila hata kumove. Unajua ile tu unaangalia hivi uko like, ah, this, ah. So something has to make you feel good. If it does not make you feel good, then because tunapenda sana practicality na resale value.
Mm. Ah, kuna watu wakangi na gari though. Kuna watu 2 years exchange, 2 years exchange.
Yeah, najua. Which I understand, like
Mm. But sasa unafaa kuwa na ile constant.
yes, ile time kama unaenjoy hiyo gari, enjoy, yeah?
Eh, eh.
Hiyo ndio kitu namaanisha, cause even being on the passenger side, I'm there like, this is some ish, man. This is some good ish.
Eh. Mm. Hey, Southern Bypass.
Alafu kitu ingine nimekuwa nikijiambia, I don't know if you feel the same, eh?
Mm.
But I always feel like one of the reasons pia mu weka adaptive, mu feel ni kama if you're on a Kenyan road, naangalia kitu ile happen ya kina Anthony Joshua where they ended up wakipata gari ingine.
Up. Eh. Oh, yeah. Punch in hiyo nini. Eh,
Mu feel juu ya radar za adaptive, that won't happen because it's going to sense it before,
eh. Mm. Well, let me try it.
because I think it's going to sense it before uifikie.
Mm. I don't want this car to overtake me first.
Tuko cruise saizi.
Acha niweke cruise. Yeah, right now it's on cruise. Let me just increase the speed.
So what I've said ni kukuwe na three cars distance.
Yeah. In between, yes. Yeah.
Hey, you are going too fast, Chinese.
Utaona ita break tu saa hii.
Ita break. It has already started breaking.
Yeah. Naweza taka kuona graphics za hii. Ndai inaona hii ndai, si ndio?
Unaona hii lori. Yeah, actually ime break.
So nachikisa vile nilikuwa nasema, wewe ni Anthony Joshua utakaa mgonge hii.
I think it was smooth. I was thinking itakuja kubreakia hapo.
Yeah, unacheki.
Yeah.
Ukiangalia mguu yake haiko kwa steering, haiko kwa mafuta.
Iko off kabisa. So we can adjust the distance. Right now it's three cars.
Yes.
We can put it to two.
Two cars. When you get comfortable, even one. Mweka one.
Wacha tuweke one juu ya watu kuingia ndani.
Yeah.
So one is closer. Otherwise watu watashinda ukiingia.
Alafu inafanya mguu ina rest. Sasa ile mguu yako ime rest.
Yeah. So it's a nice one.
Yeah. So hapo ni poa na kusave fuel, and apart from kusave fuel pia, alafu pia tuseme mko wase wengi na mmefuatana msafara.
Alafu usichoke pia long distance. Yeah.
It's really good because you maintain the distance and people don't leave you. Because ukifeel wanakuacha unaongeza speed. So si mta maintain ile distance mkienda.
Yeah.
Jikaa tunafaa kwa tunaenda, if I'm not wrong, tunafaa kwa tunaenda Naivasha, si ndio? Tutadungia wale wase wetu wa Naivasha. Wakikubali itabidi tu cruise control. Si 2 weeks from now. Hizi ni ma apartments, eh? Hizi za kichinku ama ni za
Hizi I'm not sure.
hiyo nizoonyesha watu Nairobi ina developed.
By the way, kwani
Shida ni watu hiyo wapati space za kucheza. Watu wote watakuwa wanono.
si venyewe lori imeingia,
Ime break peke yake, si ndio?
ime break sasa, it has to maintain the same distance to reset.
Eh.
Yeah.
So mimi ni unibamba sana. Hiyo that's one of the things unibamba.
So it's a nice feature by the way. Naona hata consumption ina nini, ina improve.
Ina regulate consumption. Kia kwa traffic majuzi kuna hata boy fulani wa iko nini aliniambia alinicheki West. Nilikuwa kwa jam, kwa traffic. Nilikuwa tu niko hivi, nimeacha tu sasa, acha yeye enda. Maintain your distance mpaka alafu unaweza try kuimagine tuko kwa nchi watu wafuati sheria.
You see.
Ingekuwa kwa nchi watu wanafuata sheria, cruise control inakuwa ni perfect sana.
Kabisa. Chatudia.
Kwa area gani?
Hapa tunaenda kupiga hii U-turn.
Tunaenda Lang'ata.
I mean hiyo nini, turudi na hii.
Yeah. So far the most enjoyable drive umekuwa nayo ni hiyo ya kwenda Nyeri.
Nyeri, because it's dual, at least you get to push it venye inafaa.
Yeah. Okay.
Naivasha, I've been to Naivasha, but no, Naivasha traffic.
Yeah, najuaga. It stops being fun.
Yeah.
That's one of the reasons why nini waga fun. Inaitwa nini? Expressway.
Yeah, expressway is good. I've not been to expressway that much. I think only once.
Yeah. Oh.
Hizi kona zinakuanga sharp. Hii unasikianga tu ina kuroll.
Yeah.
Kwanza with that.
So hii ni ile U-turn uko unasema tunafaa kumake. Ama si hiyo?
Hii ni hapa Lang'ata hii, hapa Barracks.
Hii ni ya Lang'ata bado.
So tunaenda kurudi na ile ya chini.
Yes, sijatembea Nairobi, ni njia sijatumia. Hiyo nishatumia nje.
Msi.
Hii njia sijatumia hiyo.
Inaenda?
You will see, uta connect tu saa hii.
But I feel like nishaitumia kutoka Kikuyu, nikitoka Kikuyu.
Sasa hii ni ile barabara ya huko juu. Sasa utashikanisha.
Oh, ile siku tukitoka Kikuyu, eh?
Umeshikanisha sasa.
Oh, yani nimeshikanisha.
Kumbuka back in the days.
Back in the days, but hii haikuwa inakaa hivi, hiyo umetengeneza, si ndio? Cause hii nakumbuka ilikuwa.
It's been like that all through.
Since when? Which year?
Kitambo.
Yeah. Oh, basi ni wakalia kuitumia. Cause this one I remember. Hii si inaendaga hivi alafu inateremka chini na
Sasa unateremka venye tumetoka. So hii ingine sasa ni from Kikuyu hadi Ole Sereni. Nice.
So pia ulikuwa unatuambia number plate haitoki na delay, eh?
It's been very long bana. Inafanya hata unaogopa kutoka nje ya kusumbuliwa pia.
Alafu hii 400 niko sure ilibidi ulipe.
Oh yeah. Hiyo.
Ase ujuagi kupata hizi ma 00 from 01 to 09 lazima ulipe.
Hata actually una juu niki nini ilikuwa around stroke R.
Yeah.
So zilikuwa zishachukuliwa hadi Y. Sasa nikapata Y.
Oh.
Watu wamezibook mapema.
Ni suspension, eh?
Mm.
Kitu funny nina feel in the next 10 years, eh?
Mm.
Tutakuwa tukibonga juu ya Chinese cars the same way hubonga juu ya German cars.
Ah, ah. They're advancing.
So the only difference itakuwa ni zitakuwa in quotes affordable.
Mm. And they do good research. They go to this company, wana pick zile features watu wanataka.
Yes.
Then they give you an affordable version of it. Pale CD, by the way, hapo ndo utadrive vizuri. It's very hainanga magari mingi.
Oh.
Wana watu Sunday, if you've seen people on Sunday wanakutananga hiyo area.
Naonaga hiyo nini? Yeah.
It's a nice area.
But hiyo nini mkifanya kitu kama ile mna make sure aje hakuna watu kwa mbele.
You just observe.
Because that's now the danger.
That's why the people go on Sundays.
Yeah.
Hakuna trucks, hakuna nini. It's a minimal traffic.
Oh. Nairobi inakuwaga beautiful and you think about it.
Mm.
Ingekuwa tu we are taking care of this, man. Lakini wajinga wa Kenya wapatie another 5 years, utapata kuta mti hapa. Tutakuwa wamekata hizi zote. Uganda ujinga.
I was ile
It's only that hii ni part of the park.
Eh.
Nasema hii
Wewe hujasikia kuna nini? Tuko na wewe ule pilot akituambia akipita eh.
huko ndani na nini wameinvade.
kwanza, okay, I was in Naivasha Sunday. We, kuna zile miti zinakuanga kama hizi juu ya barabara wamezikata, inakaa different.
Aha.
Ile highway should be exiting right here.
Hii lane change pia inaduigi how many clicks? Ta, ta, ta.
Okay, you can set it hapa.
Yeah.
You can do 3, 5, 7. Mi nimeweka 5.
Cause nilinotice kitu moja, gari za Japan apparently hauwezi, you can't modify that.
Mm.
So ziko maximum 3.
Oh.
Unaweza do tu your 1 2 3, but gari za hizi like other countries,
Yeah.
you can adjust that. So it becomes ni frustrating kwa sasa sana assume ati raya za BM ati hakunaga kuindicate, kumbe ni hiyo 3. So the only time una nini inabidi we pull down, alafu sasa ukisha switch lane bado iko hapo, so unakaa kama tako, unaelewa?
Inaisha haraka yote all through.
Cause ukisha switch lane bado inaonyesha una switch, but that's the only way.
Eh, eh.
Otherwise ni every 2 seconds unashinda
Mm.
Hii feeling waga dope sana. Oh, hii ndio area uko nasema.
Yeah, hii ndo.
Yeah, wacha tutry Jetour. Wacha tuzoee Jetour kwanza. Huyu mzee ame lean back, yani mzee ni rapa kabisa.
Yeah.
Iko wapi nini?
Kwa hapo chini kuna mbili. Okay. Sahi.
Kitu funny nimenotice, the older I get, the more I don't lean back.
Mm.
Yeah, no, vile niko na lean back. I think it's also because I have back problems, eh?
Mm. Ah. Right now acha nikuwekee sport.
Si lazima niweke sport.
Eh, mi nataka Ufeel, ufly kidogo.
But I feel Ian, niko juu.
Maybe on the way back.
Yaani nafikiri unajua niko nimezoea gari iko low.
Mm.
So na notice niko juu sana. Okay, this is dope. Like 92 na si feel 95.
Umeweka hiyo nini like
Cruise. Z.
Ah, kwa tu
Nataka tu kuienjoy kidogo ndio nisikie. Cruise waga ni ya kusave mafuta. Umsa niambia niweke sport, tu si msa mafuta huko. But damn man, I love this.
kuna there's an area we usually turn hapa mbele. So uta keep side ya right.
Ni keep right.
Eh, eh, kwa tu hapa mbele.
So I just go back, eh? Alafu watu wacheki pia ni hii steering wheel, man.
Mm.
Acha naenda April naishia kwa Wachinku, eh?
Bali, oh,
Nataka sana nitembee tembee nione what's there, man.
right here.
Like unajua?
Hapa. So you'll do a U-turn.
Tunapiga U-turn.
Wacha jamaa anapita kweli. Hayuko idhaa. Acha tuingie tu.
Ah, ile niko na enough time kupita.
Mm. Haya. Let's go.
So mi kitu moja waga juu yangu na hii ananijuaga, I always have to feel a car.
Mm.
So ni hard sana upate
Before actually ni mzuri. Unaizoea braking kwanza.
before ni cause braking ya hii gari na yangu ni different, unajua a lot of stuff.
Eh, eh.
So sinaga hiyo nini, like hiyo gari ingine kabla nifike 130, saizi naweza fika hata 150, but before nikuwe comfortable enough ilichukuaga time sana.
Kwanza eh, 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 eh.
I had to just get used to, unajua.
Kwanza braking. Eh, inaweza kama umetoka gari iko na brakes zinashika instant.
This is sweet, man.
Mm.
Alafu this is a proper SUV. Like that's one of the things I think hizi makupe hutudanganyanga tuko kwa SUV. This is a proper SUV, eh?
Mm.
Ooh. Ute mama ute. Hey, shit. This is dope, man.
Mm.
So I think mtu akiniuliza what's the difference between hii na BM, eh?
Mm.
BM wako na ujinga ya they want you to know that you're driving at a high speed. So what's going to happen is, if niki reach 100, like when I start to accelerate, at some point it has to push me back into the seat to just remind me that we are about to take off.
Mm.
Eh?
Eh,
I feel like hapa it's more subtle.
eh,
So I guess that's one of the, najua that's why kuna like the differences between. But this thing is sweet, man. Like I feel like right now at 94 una feel ni kama you're going at 20 kilometers per hour.
eh, iko smooth.
Yeah.
So just twende alafu there's an area you'll do a U-turn pale mbele nitakuonyesha.
Yeah. Oh, this is a proper car, man. I can even feel when I'm steering the corner.
Now
There's a feel. Wasobongaga juu ya nini?
ni hapa, just slow down.
Oh, U-turn. Another U-turn.
Just ingia hapo katikati kwanza, wacha wapite, ingia katikati ya hiyo whites, hawa wapite kwanza.
Hii nitaweza ku U-turn in enough time.
Acha tu wapite, hawana nini huko huko, hawananga mbio, hakunanga hata magari mingi.
Oh. Oh.
Sasa actually a Probox doing a U-turn hapo nyuma, acha hiyo apite.
So tuingie after hii lori.
Mm.
So hii gari yako sijui kuisize. Is there enough space? Kwenda once.
Eh, iko sawa, itaenda tu, itaenda.
Oh, iza iza. Alafu hiyo kupick.
Aya, hebu sasa venye umezoea kidogo.
I'm loving this, man. This is a Jetour, man.
Mm.
This is the future.
Mm.
Yeah, Ian. It's Chinese Cars are dope, man. Like, I love this car.
Mm.
Even the Germans would be proud.
You can floor it, Mwaf. Floor it.
Overspeed, drive safely.
140.
Sijaipigaga 140 hata kwa gari yangu. Alafu nimenotice 140 is so interesting, eh?
Mm.
When you're doing 140 and you're in control, you feel more comfortable that when your cruise control is doing 140 for you.
Yeah.
Because cruise control sasa mtu anashinda kwa hii kitu vile naenda hivi, I'm not in fully in control, man.
Control.
Yeah. But this is dope, man.
Mm.
Damn. Nimefurahia hii gari. Asante kwa kutonunua Prado.
Mm.
Na no disrespect kwa sawa Prado. Like, if you're looking for practicality, that's the best car.
Yeah, Prado is very good.
But yes.
Off-roading is good. This one is a good off-roader.
See, we are just looking for having fun kidogo tu.
I would say a light off-roader, not really extreme kama ya Prado. Yeah.
Yaani umeonyesha watu nimefika 140.
Mm.
I hope inaonyesha hapa kwa log.
Ah.
But yeah, the nini was there.
It was nini? So hapa bado ni U-turn bado hapa. Watu tunaendaje?
Pale pale tupige U-turn, we'll do haya.
Ah.
This time tuwa boda tategea tu.
Twende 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 twende.
Kupeleke pool vizuri.
Eh.
Ingia hapa. Hapa.
Hapa.
Mm. Hapa kuna okay. Ingia tu mbele ya maji.
Eh. Damn, man. I've loved this.
Cha P.
P, eh?
Hiyo ndio handbrake and everything. Hivyo iko sawa.
Eh. Sawa, man. Electronic parking brake enabled, man. Nimeendesha Jetour.
So
Enjoy. Not really happens.
yeah.
Damn, wacha niangalie hii gari.
Eh?
Kwa nini na hoot?
Ni key.
Oh, juu ya key, eh?
Eh.
Okay. Ho, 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 ho. This is a proper car, man.
Eh?
This is a proper car. This is still on my wish list.
Yeah.
Yeah. Hii haitoki.
Have you checked the rear?
Haitoki kwa wish list because the first time seeing this nilikuwa naona felt like a Land Rover.
Yeah.
Ziko the exact same size ama hii ni ndogo? Ya Land Rover.
It's the fender is bigger a little bit.
Yeah.
But wamechukua tu same design.
Okay. Yeah.
Yeah.
Oh. Sawa sawa.
Sawa. Rust.
Huh?
Umevaa belt kweli? Now I also don't want him to.
Unaona juu ya movement za hapa ni hard.
Ni ngumu. Cha tufike hapa kwa mlima at the top.
Chapa.
Maybe we give, naona vizuri.
Naiona vizuri.
We'll floor it ikifika 60. Okay.
This is the one thing naweza taka kujua juu ya
Overspeed, drive safely.
yeah, Ian.
Ko?
Tuko 160, eh?
160. Mm. You're in 180.
Tuna approach ya kona buda. Tulia, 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 tulia. So now umecheki hiyo, eh?
Yeah, you're the eh,
Hiyo thrust, eh? BM hawezi fika 160 bila kabla iku thrust.
I'd want to know why, eh? Like lazima iku ndio Ole Sereni. So ndio tuende Ole Sereni, tunaendaje?
Ile route ingine ni refu sana.
Tunaenda hapa. Eh.
So tunaenda kupitia pale ICD nyuma, mahali ya hizo macontainers nyuma, alafu tuingie Mombasa Road.
Hiyo ingine unasema ni refu. Yeah. Kusi mi na Ian, I don't think we mind the urefuness. Wewe maybe ndio kona mind juu ya ngata, but sina tubambo. Si Ian ndio.
Na mafuta iko
Mimi
This is a good one.
boost.
So unataka kuuturn?
Yapita. Nataka ku U-turn.
Oh, ndio tuende hiyo side ingine.
It will be easy. Sasa si umesema tunapiga picha hapa mbele.
Mwaka was
Eh.
like hiyo
Hiyo boost.
thumbnail. Ile watu tumenunua.
Mi huku size
Hiyo size.
unileteaga shida. Hata na BM saizi ni vile sana nishaizoea. Anyewe upendi mafuta eh.
But if you drive this car only twice in a week, you have to enjoy your time.
Oh, hii time yote. Yeah, I understand. Zi pia mi ukanyaga mafuta mpaka kuna time ingine tulikuwa na hiyo nilikanyaga nikagonga. Unaona vile niligonga sijui nini?
Moto.
Nisikia tu boom! Ah, nikasema fuck this.
Oh, gari ikapata punch.
Eh, gari kapata punch.
Hapana, hapana.
Eh, ni hiyo time ndio ilipata cause eventually, see, that's when eventually I went, yes.
Eh, pale Kapiti Road or something.
Nasikia nilienda lakini nilikwama. Nilikuwa na Esquire kale Noah.
Bosch, nacheki Bosch huko ndani cause Bosch pia ndo wanakwaga, nacheki ma OEM za Benz pia waga ni Bosch.
Nilikwama. Ah. So hii ni 2 liter turbocharged.
Yeah, turbo. But ni gari safi buda.
It's a heavy vehicle lakini hiyo turbo inaisaidia kwa kupush power.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sasa tafanya tuuze electronics jo. Ama vipi Ian?
What was electronic?
Ian, nimekuwa nikiambia Ian, let's start selling. Kwanza uza nini gani? Digital City mnauza?
So Digital City tunauza everything, house appliances na electronics.
Yeah.
So fridge, cookers.
But which brands? Auzi OLED eh?
Say right now we are selective.
Eh, auzi OLED.
Eh?
OLED auzagi?
Tunauza zote, Sony, LG, TCL.
Yeah.
Size TCL is the top right now.
Samsung OLED.
Samsung OLED zote, anything electronics, we have it.
Ukiwa na good offers kwa Samsung OLED niambie jo.
Yeah.
Huwa hata ni judge, but fuck it.
You prefer Samsung OLED or Sony OLED?
Fuck it, man.
Or LG?
Uko na Sony OLED gani ya Sony?
I love to confirm the from the catalog.
Okay, enda ucheki. Ni OLED gani uko nayo ya Sony?
But LG OLEDs are good.
Yeah, I have two LG OLEDs.
You want to try Samsung?
Eh? It's just one of those things like year ya 2022, I feel like it's I love it, but yeah.
Yeah. Yeah.
So it's on my wish list. Not this year. I don't think this year, but still I want to know what you have.
Yeah.
But hey, through nini Digital City so that he takes the next one. Alafu hii ni uzia throwaway. Mwambieni tu. Tumtengenezee doa auze mingi, ama hii hata akiniuzia bei mbaya hasikii kitu ya.
Yeah. There's a new model inaitwa G700, the bigger version of this.
Yeah. I think I prefer this.
But now that is a guzzler.
There's something about the Jetour, man.
It's a guzzler. Yeah.
Like I've seen the G700.
Yeah.
It's not beautiful. You understand the way niko nakwambia juu ya inaitwa nini? Brabus.
Yeah.
No disrespect kwa sawa Brabus. Would I love the Brabus? Yes. Is it beautiful to look at? No. This is beautiful, man.
Yeah.
This is beautiful. And it's really dope, man. Alafu hiyo nini nafikiri inaweza icode. Hiyo ukienda na key na hoot, si ndio?
Ukifanya nini?
Ukienda na key ina hoot.
Eh.
I think it can be coded into a BMW.
Oh.
It's one of the features.
Yeah.
Yeah. Niko naambia Ian vile nini BMW yangu na need kuanza kubonga juu yake kwa like my Mwafreeka channel. So jana na drive nasikia kege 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 kege. Ilikuwa imeni stress. Then I go and find out it's a BM problem. So, unajua solution ni nini?
Eh.
Vaseline.
Unaweka kwa ile belt.
Yeah, unaweka Vaseline kwa boot.
Boot. So it was not.
Yeah, like hizo hinges za boot with time juu ya either vile weather imechange.
Oh. Eh.
Tulitoka from very hot to very cold.
Next one.
So in the process hiyo nini, hiyo expansion end inafanya nikaa chuma zinaguzana.
Eh.
So ukidrive unashindwa sijai Why am I hearing this?
Oh. Eh.
So mwambie kasa tumie YouTube, because I asked a mechanic, he looked for the problem, he couldn't find it.
Kuna.
Went online, Googled, found someone with the exact same car.
Yeah.
Niko hapo napaka Vaseline. Nikapaka Vaseline kwa hii ni ujinga, haiwezekani.
Ikaisha.
Story kuisha.
Eh.
Hiyo ingekuwa mechanic wa Kenya angekwambia sasa tuna need kubadilisha hii mlango. Alafu end up umespend like even 50K.
By the way, we were counting the cameras. So kuna this,
Yeah.
alafu kuna zile zingine za side mirrors.
Hizi ni sensors, sio?
Hizi ni zile sensors.
Yes. Alafu umechekio nini logo ina light up. I think kuna vitu ma Chinese hufanya tu just to fuck with you. Like yeah, they do it because they can.
Yeah.
Yeah. Right.